Bwana asifiwe. Mimi nashangaa walokole anasema nimeokoka, nimewekwa huru kweli kweli.
Yes.
Sawa, uko huru, sawa, umeokoka. Kwa nini ukienda Muhimbili mtoto akishindwa kutoka unawekewa maji ya uchungu? Si umeokoka? Si umekombolewa?
Ndio.
Kosa alifanya Adam, alikula tunda. Bwana asifiwe, na mke wake.
Amen.
Kwa hivyo basi, kwa mtu mmoja aliyevunja agano, dhambi ikaingia, na kwa mtu mmoja naye akaja Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye juu, akafanya agano kwa damu yake ya milele, ili ya kwamba alibatilishe agano la kwanza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes, mama. Ndio.
Watu walikuwa wanachinja wanyama kwa kwenye kuweka maagano, wanamwaga damu. Nakumbuka zamani wakati nimeajiriwa mahali fulani, jirani yetu alikuwa ni taifa fulani hivi. Kila Ijumaa alikuwa anachinja mbuzi. Yeye anachukua damu tu. Sisi Waswahili ambao hatujajua mambo ya maagano tunakimbilia zile nyama za mbuzi. Watu wanakatiwa paja, watu wanakatiwa shingo, watu wanakatiwa kiuno. Anasema aisee, bosi ni poa huyu bwana. Yaani kila Ijumaa mbuzi. Mwenzio alikuwa anachukua damu.
Yes.
Kila baada ya mwezi unasikia mfanyakazi mmoja amekatwa mkono kwenye mashine, amefariki, amekufa. Unasikia mfanyakazi mmoja aliingia ofisini tu akainama, ameishia hapo.
Ndio.
Maagano ya damu. Ndio maana ukisafiri, ukienda mahali popote, kwenye hoteli yoyote, lazima uite damu ya Yesu Kristo aliye hai. Wakati mwingine watu hujenga mahoteli huweka maagano ya damu kupata wateja.
Ndio.
Unasikia mgeni fulani chumba namba 5 aliingia jana, mlango haufunguki, mlango unavunjwa, mtu kalala, yuko sakafuni, damu zinamtoka. Maagano ya damu.
Ndio.
Na wewe mwana wa Mungu ukifika hapo tu unaingia kichwa kichwa, jamani hoteli ni nzuri hii, yani vitanda vyake, yani mashuka yake, haleluya haleluya, huyu ni Bwana. Uamke hapo.
Hey. Ndio.
Ukifika kitanda kizuri cha ajabu ajabu kwako hakipo, unaita damu ya Yesu Kristo aliye hai, unaimwaga kwenye vitanda, unamwaga kwenye mashuka, unamwaga kwenye vyakula.
Kristo. Yesu. Ndio. Yes.
Hata ukikaa mezani, kama kuna maagano yalifanywa mahali hapo, mwana wa Mungu hayakupati.
Yote. Ndio.
Mpigie Bwana makofi ya shangwe.
Amina.
Kuna maagano.